Jamani, ninayo furaha siku ya leo. Wale wanaoangalia katika roho wanaona mpaka moyoni, maana Mungu ni mzuri. Wapendwa, kukaa ndani ya Yesu kuna raha ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ninasikia kunyenyekea, ninasikia kumpenda Yesu kwa sababu si kwa nguvu zangu, si kwa akili zangu, bali ni kwa Roho wake ameniwezesha. Acha niombe. Baba, ni katika jina la Yesu mwana wa Mungu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza. Ninakutukuza Mungu wangu kwa ajili ya ukuu wako, kwa ajili ya jina lako. Wewe uko juu ya roho zote, miungu inakuogopa na kutetemeka, maana unatisha, Mungu wa Israeli. Ninalihimidi jina lako ninapoenda kuzungumza na watoto wako kwa neno ambalo umesema niseme nao, e Mungu, siku ya leo. Acha Bwana, kila atakayesikiliza umfungue, mfanye kubadilika, ili akakuone wewe katika maisha yake, na ni katika jina la Yesu mwana wa Mungu, amen. Nataka nilete unabii wa siku tulizo nazo, maana siku hizi tulizo nazo unabii umetimia na manabii wale wa kweli wa Mungu wanapigwa kwa sababu wanasema ukweli, na kwa sababu watu hawapendi ukweli, unabii unapigwa. Basi nami kwa ujasiri mkuu na nikiwa nimejawa na Roho Mtakatifu wa Mungu, ninataka nilete habari ya unabii ya siku tunazoishi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla ya kuleta unabii huu, ninaingia katika neno la Mungu, maana Biblia inasema wazi kwamba unabii unatimilishwa na neno la Mungu ambaye ni Mungu mwenyewe. Nami nitasoma neno la Mungu ili nipate kuzungumza nanyi siku ya leo. Tutasoma katika kitabu cha Hosea 7 na mstari wa 8. Maandiko yanasema Efraimu ajichanganya na mataifa. Efraimu ni mkate usiogeuzwa. Wageni wamekula nguvu zake, naye hana habari. Naam, nywele za mvi zimeonekana huko na huko juu yake, naye hana habari. Namba 10. Na kiburi cha Israeli chamshuhudia mbele ya uso wake, ila hata hivyo hawakumrudia Bwana Mungu wao, wala hawakumtafuta kwa ajili ya hayo. Namba 8 pale Biblia inasema Efraimu amejichanganya na mataifa, Efraimu ni mkate usiogeuzwa. Neno la Mungu linaeleza wazi, ukisoma zaidi sana kwa undani, Biblia inasema Efraimu alikuwa ni kabila la Yakobo, na Yakobo alibarikiwa na Mungu, na Yakobo aliitwa Israeli kwa sababu alibarikiwa. Maandiko yanasema Efraimu amejichanganya na mataifa. Maana ya Efraimu kwa nyakati tulizo nazo ni kwamba Efraimu ni mtumishi wa Mungu, ametokana na Ibrahimu. Efraimu ametokana na Yakobo. Lakini maandiko yanasema leo hii amejichanganya na mataifa. Mataifa ni watu wasiomwamini Mungu. Mataifa ni watu wanaoabudu miungu. Mataifa ni watu ambao wamemwacha Mungu. Lakini watumishi wa Mungu hawa ambao wameitwa Efraimu wamekataa na wameasi Mungu na wana kiburi. Hata wakiambiwa makosa yao hawataki kutubu. Kitu kinachonishangaza siku hizi, unapomwambia mtumishi wa Mungu aliyepakwa makosa yake, anaingia katika neno la Mungu na kuligeuza na kulisoma kinyume na kujitia moyo ili aonekane yuko sawa, anakataa kubadilika. Sikiliza ni kwa nini anafanya mambo haya. Kitabu cha Waefeso 4:17 inasema, basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa wanavyoenenda katika ubatili wa nia zao. Watumishi wengi wa Mungu wamekuwa wakienenda kwa nia zao. Ndiposa unaona kwenye mitandao Watumishi wengi wa Mungu, manabii wanaonywa lakini hawasikii. Kwa nini hawasikii? Ni kwa sababu wameamua kufuata nia za mioyo yao, wameamua kufuata akili zao, wameamua kuenenda kama mataifa. Watavaa suruali za kubana, watavaa hizo vitu vya ajabu, wataenda swimming pool, yani wanajidhalilisha, wanafungisha ndoa ya jinsia moja katika madhabahu. Lakini ukichunguza walivyoanza wale watumishi hawakuwa namna hiyo. Walianza katika unyenyekevu, walianza kwa roho, wanamaliza kwa mwili.